Maisha na Afya wiki hii tunaangalia utaratibu wa mwanamke kukubali kushika mimba kwa niaba ya wanandoa wengine au mtu fulani. Je, unaufahamu kiasi gani kuhusu surrogacy? Vidokezo hivi na vingine unavipata hivi sasa ndani ya Maisha na Afya. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Surrogacy ni mpangilio, mara nyingi makubaliano, ambapo mwanamke anakubali kushika mimba na kujifungua kwa niaba ya wanandoa wengine au mtu fulani ambaye atakuwa mzazi wa mtoto baada ya kuzaliwa. Teknolojia hii imeibuka kama chaguo muhimu kwa wanandoa au mtu anapotaabika sana kushika mimba. Surrogacy inaweza kufanywa pale mzazi wa kiume anapochukuliwa mbegu zake za kiume zikarutubishwa na kwenda kupandikizwa kwa mwanamke aliyekubali kushika ujauzito kwa niaba yake. Surrogacy inafanywa kwa sababu zisizo za kibiashara ili kumsaidia mtu au kwa sababu za kibiashara ili kupata mapato. Utaratibu huu ni halali katika nchi nyingi duniani kote chini ya sheria kali zilizopo kwa taifa husika, jambo ambalo ni tofauti sana katika nchi nyingi za Africa. Mwandishi wa VOA Collins Adede ametuandalia ripoti hii kutoka Mombasa, Kenya, ambayo inasimuliwa hapa na Idi Ligongo akiwa Washington.
Surrogacy ni mchakato ambao mwanamke hubeba mimba na kujifungua mtoto kwa niaba ya wanandoa wengine au mtu binafsi. Akina mama wanaoamua kubebeshwa mimba kwa ajili hii wanapatiwa aina ya matibabu ya uzazi ambapo mayai yanachanganywa na mbegu za kiume nje ya mwili wa mwanamke kwa kutumia maabara. Ingawa kesi nyingi za aina hii zinafanywa kwa usiri, takwimu zinaonyesha surrogacy ya asili ina kiwango cha mafanikio ya 60% cha kumchukua mtoto hadi kufikia hatua ya kumchukua kwenda nyumbani. Daktari Willy Kikwai, mtaalamu wa magonjwa ya kina mama anayeishi katika mji wa pwani wa Mombasa nchini Kenya, anasema surrogacy inazidi kupata umaarufu kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha uelewa miongoni mwa jamii nyingi za Kiafrika.
I think the need is there.
Nadhani haja ipo kwa sababu kuna watu wengi ambao wana shida ya kushika mimba au kwa sababu ya magonjwa au matatizo ya kizazi au ameondolewa kizazi kutokana na sababu yoyote ile. Kwa hivyo haja hiyo ipo na watu wanatamani kushika mimba na wengi wao wako tayari kufanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya wanashindwa kutokana na gharama kuwa juu, na kuna wale wanaoweza kumudu au wako tayari kwa hilo.
Kenya ni miongoni mwa nchi nyingi za Africa ambazo hazina sheria za wazi kuhusu utaratibu kwa mwanamke kushika mimba kwa niaba ya wanandoa au mtu binafsi, yani surrogacy. Dr. Kikwai anasema hakuna sheria inayoshughulikia teknolojia ya uzazi wa kusaidiwa.
The legislation has been
Sheria imekuwa ikiwekwa pembeni katika nchi nyingi. Nadhani hii ni kwa sababu sio kipaumbele, hailiangalii hili kama kipaumbele. Sheria inahitajika kuwepo ili kuwalinda wote wanaochukua jukumu la kushika mimba na wafadhili pamoja na wale wanaofanya kazi ya kukamilisha utaratibu huu kufanyika katika mfumo sahihi.
Hata kukiwa na sheria zilizo wazi, watu wengi ambao wanaweza kutaka kujaribu njia ya surrogacy bado wanakabiliwa na vikwazo kadhaa.
The first reason is
Sababu ya kwanza ni gharama, kwa sababu zipo juu kidogo. Kwa hivyo unagundua kwamba kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya hivyo kuna wafanya waachane na swala hilo. Pili, unyanyapaa, ambapo watu hawataki kujulikana wamefanya njia ya surrogacy ili kupata mtoto. Na tatu, hakuna ufahamu kuhusu haya yote. Sio watu wengi wenye ufahamu wa upandikizaji mbegu bandia.
Surrogacy inaibua hisia mseto miongoni mwa wanawake nchini Kenya.
I don't think.
Sidhani kama ni kitu ambacho kinafaa kuwekwa huko nje na kisha watu wanakijadili kwa uwazi, lakini ni kitu kilichopo na kinachotokea. Nimekutana na watu wachache au katika mazungumzo tu kwamba oh, ndio fulani alifanya hivyo na kwamba mtoto mwenyewe ni huyu, lakini alijifungua kwa niaba ya dada yake, na mazungumzo yanakuwa katika ngazi za kifamilia zaidi.
Mwenye alibeba
Mwanamke aliyebeba mimba hii ana uhusiano wa karibu sana na mtoto.
So inakuwa vigumu sana
Tangu wakati akiwa tumboni, na hivyo inakuwa vigumu sana kumwacha mtoto huyu. Hii ndiyo sababu tunasikia kesi nyingi mahakamani zinazohusiana na mtu kushika mimba kwa niaba ya mtu fulani, na kwamba alisaini mkataba, kisha baada ya muda unaingia kwenye mgogoro na wanakandarasi wako. Lakini mimi mwenyewe kama mama, unajenga uhusiano bora na mtoto wako akiwa bado tumboni.
Daktari kama Kikwai anaonya kuwa dunia inapokabili teknolojia mpya ya kuelekezea baadhi ya matatizo ya kutoshika mimba, kuna haja ya kuchukua tahadhari. Kuna wasiwasi juu ya mianya ambayo inaweza kutumiwa na wahalifu kuanzisha biashara ya binadamu wakitumia jina la surrogacy.
Kwa kweli inaweza kusababisha biashara ya binadamu. Watu watahama kutoka maeneo yenye vikwazo sana au hata pale ambapo hakuna sheria, ambapo kuna kanuni. Na kwa baadhi ya nchi gharama iko juu sana kufanya surrogacy, na nina uhakika katika nchi kama Thailand itakuwa bei nafuu, lakini kwa muda mrefu kama nchi ina sheria sahihi za kutawala na kutoa mwongozo na wana watu ambao wanasimamia utaratibu huo, sidhani kama kuna shida yoyote.
Idi Ligongo, VOA, Washington.
Kamera ya Maisha na Afya imekusanya maoni ya wakazi wa Mombasa nchini Kenya kuhusu suala hili la surrogacy, mwanamke kushika mimba kwa niaba ya watu au mtu fulani. Tazama maoni mseto, hivi ndivyo wasemavyo.
Kwa mtazamo wangu kama mzazi, sikubaliani na swala hili, kwa sababu ukishazaa yule mtoto kuna kitu chaitwa bonding, family bonding. Na family bonding, ukizaa mtoto kuna kitu kinachokuleta pamoja na yule mtoto, na saa nyingine wapata waweza kupoteza mtoto katika hali nyingi sana kupitia ugonjwa ama mimba, kuavya mimba inaweza kukutatiza takriban hata ukakaa miaka 2 au 3 au zaidi ya 5. Sasa kuhusu hili swala la surrogate, naelewa kuwa wewe unabebea mimba mtu mwingine, lakini kumbuka bado wewe ni binadamu. Kunyang'anywa ni kama unanyang'anywa mtoto na ni kama utakaa kwenye hali ya kufiliwa. Kubeba mimba na kuzaa na kulea mtoto ni mambo matatu tofauti. Sasa swala hili ama mjadala huu, wajua mambo ya kuiga Western ama magharibi imekuwa swala zito sana. Bado tupata mambo mengi kwa sababu ya uchumi. Lakini yule mama afya yake, kwa sababu afya ya mama kwanza kisha ya mtoto. Ni mama awe na afya ndo awe na mtoto. Kuna kitu chaitwa mental health. Je, yule mama ataweza kuwa mzima? Na swala hili likipita, how prepared is the mother? Wanamsupport vipi psychosocial support? Kwa sababu weza kuwa supported pia ikakukaa milele kuwa wewe una mtoto sehemu nyingine. Na je, yule mtoto atakuchukulia vipi? Atakuchukulia bado wewe ni mama, kwa sababu naamini bado zile genes yuko nazo zako. So yule mama atakayemlea bado atakuwa ni mama, ama bado ile bonding wewe kama mama utaishi vipi wewe kama mama? Kwa hivyo mimi kama mwanamke nalipinga swala hili.
Kuna watu wengi sana ni shida kupata mtoto. Kuna mtu amekaa kwa ndoa more than 20 years na hana mtoto. So it's easy, ni rahisi mwingine ambebe kwa niaba yake. It's not bad, si mbaya, but naweza sema si kitu mbaya Kenya kuwa introduced. Yeah, they can do it in Kenya, but in Kenya ni yenyewe hiyo kitu ni bei ghali, sitakudanganya kufanya hiyo kazi, cause you need a lot of money kumlipa huyo mtu kubeba hiyo mimba. Mwenye alibeba mtoto amesha bond na huyo mtoto kwa tumbo, so inakuwa vigumu sana kuachilia mtoto. So ndio unapata kesi mingi ziko kwa koti. Wewe ni surrogate, ulisign contract na mume mkakuja mkapishana hapo katikati, ni lazima cause you bond kama mama, as a mother you always bond na mtoto akiwa kwa tumbo. Inaleta vita sana, hiyo ni kitu ya kwanza. So na mfano for the surrogates, ikileta vita, baba ata decide kwenda kwa mtoto wake kwenye yuko, so inaweza break marriages mingi sana. Kenya hakuna law ya surrogacy.
You can do, it's not like UK na US. UK na US, there is a law and it's very expensive. That's why most people from UK wa kutoka US lazima wakuje huku wafanye huku, cause huku pia ni cheaper. It's being done in Kenya.
Katika mwendelezo basi wa kujua mada na ukubwa wake kwa mapana yake kuhusiana na swala hili la surrogacy, nimezungumza na Daktari Douglas Mwaniki, ni profesa wa masuala ya uzazi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na pia daktari wa magonjwa ya wanawake katika Nazareth Hospital nchini Kenya. Hapa anatueleza kwa mapana kuhusu surrogacy.
Surrogacy kwa maana ni vile mwanamke mmoja ambaye kwa sababu moja ama nyingine hawezi weza kubeba ujauzito, ujauzito huo unabebwa na mwanamke mwingine ambaye hana shida ya kubeba ujauzito. Na hiyo ni njia moja ya kusaidia wale wamama wanao shida ya kupata ujauzito ama ya kupata watoto wao, labda hawana mayai ya kutosha ama wana shida ya mfuko wa uzazi ama mfuko wa uzazi ulitolewa ama walizaliwa wakiwa na ulemavu huo, wanaweza kupata watoto wao kwa njia ya surrogacy.
Dr. Mwaniki, na utaratibu huu wa surrogacy unafanyika vipi hasa?
Utaratibu wa surrogacy kitaalamu huanza wakati mwanamke anaja kwa daktari wa kina mama kusema ana shida ya kupata mtoto. Wakati huo anapitia vipimo kadha wa kadha kuangalia shida yake inaweza kuwa ipi hasa. Waangalia vile jinsi nyungu ya uzazi ilivyo, mipira ya nyungu ya uzazi ilivyo, mayai yalivyo, na kama kuna shida yoyote ambayo hawezi weza kupata kubeba ujauzito, anaelezewa kuna njia tofauti ambayo watu waweza kutumia mayai yake, lakini mwanamke tofauti ambebee ujauzito huo, ama tuchukue mwanamke mwingine ambebee mtoto wake ujauzito, na pia tutumie mayai ya huyo mwanamke mwingine ambayo tutamuita surrogate.
Na tunafahamu kwamba kuna aina mbili za surrogacy, surrogacy ya kijadi traditional na nyingine. Tofauti yake zipo vipi hapa?
Kuna surrogacy aina mbili hiyo. Kuna ile surrogacy ya kijadi ambayo tunaita traditional surrogacy, na kuna ile surrogacy ya ujauzito ile tunaita gestational surrogacy. Ile ya kijadi, ile traditional surrogacy, ni ile ambaye mwanamke ambaye anabeba ujauzito huo ndio tunatumia mayai yake. So kwa hivyo huyo mtoto ambaye anabeba kwa huyo ujauzito, mayai ni yake na nyungu pia ni yake. Kwa hivyo yeye ndio anabeba mtoto huo. Kwa hivyo hata ukifanya utafiti utaona huyo mtoto ni wake ukiangalia genetics. Alafu kuna hii surrogacy nyingine ya ubeba ujauzito ambayo mayai unatumia ya yule mzazi mtarajia, alafu unachukua pia mbegu ya mumewe, alafu huo mtoto anabebwa na surrogacy. So huyu surrogate anabeba tu mimba hiyo, lakini hana uhusiano wowote na yule mtoto isipokuwa kuubeba. Hawa ndio sasa gestational surrogacy.
Na kwa utaalamu uliokuwa nao, ni hatua ipi au ni aina ipi ya surrogacy ambayo inafanyika sana katika Afrika Mashariki au niseme kwa Kenya hapo ulipo?
Kwa Kenya surrogacy ile yafanyika zaidi ni ile ya kisasa, ile ambayo tunaita gestational surrogacy. Kwa sababu wale wazazi watarajiwa wanataka mtoto ambaye atakuja awe na genes zao, awe na fanana na wao, awe ni mtoto wao kibiolojia. Si hii ingine ya traditional surrogacy, hii mtoto ambaye atazaliwa hatafanana na hata kuwa kama yule mzazi mtarajiwa, hatafanana naye kwa sababu hakutumia mayai.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa wakati huu. Iwapo unahitaji kuelimika zaidi na afya yako, tembelea tovuti yetu ya voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya, ambapo utapata fursa ya kutazama vipindi vingi vya Maisha na Afya. Bila shaka utakubaliana nami kwamba Maisha na Afya iliyo bora ndio mpango mzima wa kufurahia kile unachokifanya katika maisha yako ya kila siku. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka studio namba 56 mjini Washington DC.